Taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumuheshimu mke wake.
Kazi ya Mungu hiyo.
That's the work of God.
Mungu ana kazi nyingi
God is always very busy.
ambayo sasa sisi alituumba,
He created us.
ni kazi ya mikono yake sisi.
That's the work of His own hands.
Kitu kikubwa, mimi sina neno kubwa wala refu,
The greatest thing, I don't have any long message right now.
ni watu wa kuacha maagizo ya Mungu
People have forsaken the commandments of God, wherever they are.
popote pale, lakini tukimwamini Mungu
But once we believe in God and we go by the word of God, we shall be saved.
na kushika ya Mungu tutaokolewa, tuokolewa.
We shall be saved.
Kama ni ubaya
If it is evil,
ulikuweko kitambo.
it was there a long, long time ago.
Watu wa Mungu, baba zetu hawa wa kiroho
People of God, our forefathers and spiritual fathers
wakakutana na matatizo mengi,
met with so many complications,
lakini hawakukata tamaa,
but they did not give up.
wakaendelea
They continued.
na hawakumwacha Mungu mbali.
And they did not forsake God for a long time.
Wakitaka kumwacha mbali,
They didn't leave him far away.
Mungu anajitokeza.
God would always appear to them.
Hivyo basi Mungu akatusaidia hata leo Mungu anatusaidia.
That way, God helped us, and even today, God is still helping us.
Lakini kitakachoondoa mabaya,
But the thing that can remove evil things,
kuondoa mabaya,
removing evil things.
soma kitabu cha Mwanzo.
Read the book of Genesis.
Soma kitabu cha Mwanzo.
Book of Genesis.
Uko wapi mwenye kusoma ili tupate habari njema?
Those of them can get some good news.
Yuko wapi? Ni Mwanzo, sijui inasema
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
And Noah builded an altar unto the Lord, and took of every clean animal and every clean fowl, and offered burnt offerings on the altar. And the Lord smelled a sweet savour, and the Lord said in his heart, I will not again curse the ground any more for man's sake, for the imagination of man's heart is evil from his youth. Neither will I again smite any more every living thing as I have done.
kuna shida inaweza ikakutana na mtu au watu.
There is a problem. One can meet with it, or so many people can be affected.
Njia ya hapa kujiepusha na mabaya
The only way to evade the evil things is to do what is good,
ni kutenda mema, kufunika ule ubaya.
to cover the evil.
Dunia nzima ilipigwa.
The whole earth was smitten
Nuhu akabaki na watoto wake
by Noah remained with his children.
watu 8
8 people they were.
wakaokolewa, lakini wote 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 wanadamu wakaangamizwa.
They were saved. But all the human beings perished.
Kinachoangamiza mtu
The thing that destroys somebody, it's not that the man doesn't know it, just to follow it.
si kama mtu hakijui, kule kukifuata. Haya, Nuhu akafuata,
Noah followed it. He followed it.
akafuata yeye. Maji yamejaa duniani, kila mahala ni maji, hata pakulala ni shida.
There was lots of water on the earth. It was watery everywhere.
It was a problem to find a place to sleep in.
Lakini hakurudi akamkufuru Mungu.
But he never blasphemed God.
Alimuheshimu Mungu.
He honored God.
Yeye alikuwa anaangamia kabisa, ni kifo kile,
He was to perish, and that is actually the death.
lakini akamheshimu Mungu.
But he honored God.
Mungu alipoona hivyo akamwambia Nuhu, umeokoka kwa shida Sasa fanya hivi, tafuta kila mnyama aliye safi
When God saw that thing, he told Noah, you are saved, all right, through the problem. Now just do this. Look from every animal that is clean
utoe sadaka kwa Bwana.
and give it a burnt offering to the Lord.
Hakuwa na maswali, alitengeneza akijua ni Mungu amemlinda.
He didn't have any questions. He did that while knowing that it's God who had secured him.
Akaweka hiyo sadaka ya kuteketezwa.
He kept that thing, the burnt offerings.
Harufu ikaenda moja kwa moja mbele za Mungu.
The smell went straight on and to before God.
Mungu akasikia.
God felt it. He said, what?
Watu walio wabaya
These evil people,
leo huko kwenye ubaya
today where the evil is,
kuna harufu nzuri,
there's such a sweet smell.
basi mimi sitapiga dunia tena.
Then I won't smite the earth anymore.
Ni mtu amefanya kitu, amekusudia kupendeza Mungu.
Because somebody has done something, he was determined to please God.
Sasa unaweza kuwa unalia, haya sasa hivi
Now you may be crying. Now, right now,
tuna ugonjwa unaitwa corona, sijui corona.
we have a disease called,
Watu wanalalamika.
people are really complaining.
Watu wanalalamika.
People are complaining.
Sisi tungefanya kama Nuhu alivyofanya,
We should do the way Noah did it.
ambaye hana amani na mwenzake atafute kuwa amani na mwenzake,
One who has no peace with the other looks to look around for the peace with the other.
ambaye hana furaha na mwenzake atafute kuwa na furaha na mwenzake.
One who is not happy with his company, then he looks around to be happy with his companion.
Halafu unatenda lile ambalo Mungu alikuagiza.
And then you do exactly what God commanded you to do.
Maana Nuhu alifanya kuagizwa,
Because Noah was commanded,
chukua mnyama aliye safi
take every clean animal
ukanitolee sadaka.
and give a burnt offering for me.
Harufu hiyo ikaenda mbele za Mungu.
That smell went straight before God.
Mungu ameridhika,
God now has been satisfied.
kumridhisha Mungu, akafanya hivyo, na dunia imeangamia na maji.
Satisfying God. He did exactly that. Now the earth was perished because of water.
Matajiri, masikini, wote wote wakafyekwa wakaenda
The rich people, the poor people, all of them were cleaned off with their items.
na vitu vyao, gari kubwa kubwa, Mercedes, kila kitu.
Big cars, Mercedes Benz, and everything else.
Sasa watu wa Mungu ni watu wageuke,
Now, people of God, people should now change.
wageuke.
They should turn off and ask where the problem is from.
Hii shida inatoka wapi? Na utapaona tu, na ukitubu tu, Mungu analeta msamaha.
And you'll see the place. And once you repent, God will bring in the forgiveness.
Hata lile ambalo nawaambia siku hii ya leo, watu watende mema, si mabaya.
It's the thing I'm telling you this day. People to do what is good, not evil things.
Maneno ya kumridhisha Mungu.
Words that can satisfy God.
Angalia huyo Mungu mwenyewe anazungumuza
Now look, God himself is talking that
kwamba vile mmefanya kitu kama hiki, basi mimi sitaipiga tena dunia wala sitailani.
now that you have done such a good thing, now that's it. I won't smite the earth anymore, neither shall I curse it.
Alisikia harufu nzuri.
He felt that very nice savor.
Sijui Mungu anasikia harufu gani leo sisi.
I don't know what type of smell God is feeling from us, because the problem remains there.
Maana shida iko tu pale pale. Mungu anataka atupe maisha mazuri, hata yako mlangoni tu.
God wants to give us some very nice lives. They are at the doorstep, in fact.
Ni sisi tumupendeze Mungu.
It's for us now to please God, that we may please God.
Tumupendeze Mungu. Mtende kitu Mungu, useme mimi ni mzima leo, hata sadaka yangu ndio hiyo.
We do something for God, and you say, so that I'm all right today. Here is my alms and suffer offerings.
Mwingine anafanya kuwa na sadaka ya kushutukia.
One will have something that is just joked about.
Amekuja kanisani kwa sababu hana roho ya kujali.
He's come to the church because he doesn't have any spirit of care.
Akifika mahala watu watoe sadaka, ndio anagusagusa mifuko.
He gets to a place where people are giving their offerings. He touches his pockets.
Alafu namwambia rafiki yake amekaa hapo, nipatie bwana,
Then he tells his friend, just give me a little bit, man.
nimesahau, pole.
I forgot it, sorry.
Sadaka hii si nzuri hii.
Now such alms is not good.
Sadaka nzuri ni ile ya kujali.
The best alms comes through the care you have.
Mungu ameniokoa hivi,
God has saved me like this.
hata sikuangamia na maji.
I didn't perish in the water.
Hata Mungu anazungumza, sitailani nchi tena.
Now God is in fact now talking. I won't Curse the ground anymore, neither smite it from today.
wala kuipiga kutoka leo. Sasa haya maisha tulionayo saa hii,
And this type of life we have at this moment,
Mungu alilipiza kisasi,
God paid in the vengeance.
na sadaka ilipotolewa
And when the offering was given out,
alirudi akazungumza tena, sitailani wala sitaipiga.
he talked again after that. I won't curse it, neither shall I smite it.
Mbona sisi tupigwe na magonjwa?
Then why are we smitten by diseases?
Ni mtu ajuayo hawezi kuyasimamia.
One who knows things which he cannot guard.
Ayubu akafanya kazi, akafanya kazi.
Job did lots of work. He did a lot of work.
Mkewe anamwambia mkufuru huyo Mungu ufe.
His wife told him, go ahead and blaspheme God to die.
Ayubu akakataa, akasema tupate mazuri peke yake, tusipatwe na mabaya.
But Job refused to do that. He said, shall we continue getting nice things only, and that no bad things come upon us?
Mungu akamuinua.
God uplifted him.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kama tunaandamwa na shida, turudi badala ya kulaumu watu na kulaumiana na kusingiziana,
Therefore, people of God, if we are followed by a problem, instead of blaming people and blaming each other, let's return and having vengeance against another.
unarudi haya, unasema mimi sadaka yangu ya kupendeza Mungu ndio hii,
You just come back. You say, this is what can please God. This is my alms.
na yule naye anasema sadaka yangu ndio hiyo.
And that one says, this is my tithe.
Mungu anasema mnijaribu kwa njia hiyo,
God says, try me in that way.
lakini mwanadamu anasumbuka.
But the human being is now suffering
Hayo mateso ambayo yamechepuka yanataka waombaji, na waombaji ni nyinyi watu wa Mungu mlio hapa leo.
because of the complications which have come up. They need prayerful people, and the prayerful people are you people of God who are here today.
Maombi, Mungu atuokoe.
Prayers that God may save us.
Tena maombi ya kumuomba Mungu msamaha.
And then asking for forgiveness from God.
Kumbe mimi sifurahishi Mungu, ndio nasumbuka.
So I don't please God. That's why I'm suffering.
Ukikumbuka hilo, pendeza Mungu sasa.
If you remember that sort of thing, you'll please God now.
Si kitu cha ghafla ghafla,
There's nothing that can do so immediately.
iwe ni maisha yako hayo.
That should be your life.
Watu wa Mungu, unaposikia neno hili, Mungu yuko tayari
People of God, whenever we hear that word, God is quite ready
kutuondolea matatizo.
to remove all the complications from us.
Maana aliyesema si mtu, ni yeye.
Because it's Him who said it, not a man.
Huyo Mungu mwenyewe ndiye aliyesema, nitolee sadaka ipendezayo.
It's God Himself who said it. Give to me a pleasant sacrifice.
Sasa ikiwa tuna maisha kama hayo, tunapendeza Mungu, Mungu naye atatuinua kutoka katika shida.
Now if we have such a life, we shall please God, and God will raise us from all the problems.
Lakini unaweza kuona unasumbuka, sijui nilifanywaje, hata unaongeza na kuiba ngaa ufanikiwe.
But you may find yourself suffering. I don't know what happened to me. In fact, you steal a little bit so that you can prosper.
Haiwezekani.
It's not possible.
Toa sadaka ipendezayo Mungu,
Give her a sacrifice that pleases God.
yani tabia nzuri, mwenendo mzuri, kunena kuzuri.
That means some good habits, some good conduct, some good speaking.
Hiyo ni sadaka mtulieni Mungu.
That's the sacrifice you can give out to God.
Una usingizia mwenzako, hata anatoka anasikia uchungu mpaka machozi yanatoka.
You slander against somebody that feels so bitter that he sheds tears.
Ndio unaona watu, ndugu zangu, wanajitia kamba wenyewe, sikutaka kwao.
That's why you find people strangling themselves with ropes. That's none of their will.
Kuna hali moyoni hakuna ya kupendeza Mungu,
There's something in his heart that is nothing like pleasing God in him.
kumridhisha Mungu.
To satisfy God.
Watu wawe watu wa kumridhisha Mungu.
People should be able to satisfy God.
Hata jioni ya leo hii tunapoomba Mungu msamaha, tumwambie, hebu nipe roho ya kukuridhisha wewe Mungu.
Even this evening, when we shall be praying to God for forgiveness, we tell him, give me a spirit that can satisfy you, God.
Sasa Mungu akiona hilo, anajua hawa wananisikia mimi hawa,
Now when God sees that thing, he'll know that these people are hearing me.
na kila nisikilizaye atakaa salama.
And whoever listens unto me will dwell very safely.
Hili ndilo neno Mungu analiangalia.
This is the thing that God is looking at.
Shida ziko, tutubu na kutenda mema.
The problems are there. We should repent and do what is good.
Mungu hataweza kutuacha, hawezi.
God will not forsake us. He will not.
Ikiwa alizungumza kwa Nuhu,
If he talked with brother,
sita ilani tena nchi
he talked and said, I won't curse the ground anymore,
au kuipiga kwa laana.
neither smite it with the curse. Oh no.
Kumefanywa sadaka ya kuridhisha.
There must be a satisfying sacrifice that has been done.
Sasa tukifanya
Now once we do that,
hivyo tunapendeza Mungu, tena tutakula mema ya nchi hii, ya dunia hii.
we shall please God, and we shall eat the good of the land for this earth.
Lakini wanadamu anasumbuka usiku na mchana.
But human beings are suffering day and night.
Aliyeandikwa kazi ni kama hajaandikwa kazi,
One who's employed is as if he has never been employed.
aliyeoa ni kama hajaoa, aliyeolewa ni kama hajaolewa.
One who is married is as if has not married. The one who got married is as if she's not married.
Kitanda kiko, matresi iko, huwezi, huna usingizi,
The bed is there, the mattress is there, but you don't have any sleep in your eyes.
unawaza vikapu na gunia na magunia,
You're thinking about bags and baskets.
watu hawanitaki.
People don't want me.
Toeni sadaka ipendezayo Mungu.
Offer some satisfying sacrifice to God.
Mungu naye atazungumuza hapo hapo hapo, akasema vile imekuwa namna hii, dunia sitailani tena
Now God will talk just there. He said, now that is like this, I won't land the ground anymore, neither shall I smite it.
wala sitaipiga. Ni Mungu huyo, wa kupiga yuko na wa kuokoa yuko.
That's God. The one to beat is there, and that one to save is also there.
Chukueni hili neno, watu wa Mungu.
Therefore, for this word, you people of God,
Maisha tunayoishi duniani
the lives that we live on this earth,
si ya kubahatisha. Mungu alituumba akatuacha hapa.
they are not through guesswork, because God created us and left us here.
Hasa kazi yake ni kutupa maagizo.
Now His work is to give us commandments and orders.
Kazi yake hutupa maagizo.
He gives commandments for us.
Kazi yake hutupa maagizo.
His work is to give us commandments.
Tukishika maagizo
Once we go by His commandments,
haya, wale watu wote wakati wa Nuhu walikufa wote,
okay, all those people died during the days of Noah.
wakabaki kidogo.
Very few remained.
Hata hivi tutabaki, hata tumebaki tayari.
All the same, we have already remained, in fact.
Kama uko mzima ujue uko sawa, shukuru Mungu.
If you're all right, you should know that you're all right, so be grateful to God.
Shukuru Mungu kabisa.
Be grateful to God indeed.
Useme nami nitamtumikia kwa maisha yangu.
And you say, I'll serve Him in my life.
Hili ni jambo ukifanyika hivyo unapendeza Mungu.
If you do that thing, you will please God.
Nafikiri tuko pamoja hapo.
I think we are together there.
Mungu anatafuta mtu wa kutoa sadaka nzuri.
God is seeking anyone who can give a good sacrifice.
Sadaka, sadaka watu hukimbilia kuona ni si ni pesa hizo. Sasa watu wanataka pesa.
People think about money, that they want money, but no.
Matendo yako.
Your actions,
Dorokasi matendo yake.
the deeds of Dorcas.
Akafa lakini akafufuliwa kwa ajili ya matendo yake.
She died, but she was sick. She had to survive because of her actions.
Hata ameaga, lakini huku watu wanamuonyesha vitambaa
Now she had died, but people are showing off the materials that she did and the chairs and everything.
na viti na kila kitu. Angalia kazi aliyofanya.
Now look at all this work here.
Wewe sijui Mungu anaona nini, au sisi sijui Mungu anaona nini.
I don't know what God is seeing in you. I don't know what God is seeing in us.
Akiona mazuri, tutapewa mazuri.
If He sees nice things, we shall be given nice things.
Tutapewa mazuri.
We shall be given the nice things.
Kwa hivyo langu ni fupi sana.
The mind is so brief.
Turudi tutende mema.
Let's go back and start doing what is good.
Na tuombeni ugonjwa kama huu, kwa sababu Mungu ana uwezo, anaweza kutuponya.
And we pray over such disease of Corona. God can heal us.
Anaweza hata sahi.
He can surely heal us even at this time, because we are people of God.
Maana tu watu wa Mungu. Sasa usifikiri kuna watu watakuja wa ajabu ajabu.
I don't think there will be so many wonderful people coming along.
Wa ajabu ni wewe,
The most wonderful person is you.
lakini tu watu wampendeze Mungu.
But people should please God.
Hebu tusomee tena hapo,
Read again the very same place, please,
tuzidi kuonyesha njia na Mungu mwenyewe.
so that God may continue showing us the way.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika ndege na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
And Noah builded an altar unto the Lord, and took of every clean beast and of every clean fowl, and offered burnt offerings on the altar. And the Lord smelt a sweet savour, and the Lord said in his heart, I will not again curse the ground any more for man's sake, for the imagination of man's heart is evil from his youth, neither will I again smite any more every living thing as I have done.
Sitailani tena nchi,
I won't curse the ground any more,
sitaipiga tena nchi, dunia.
neither shall I smite it, the earth.
Maana mwanadamu ni mwovu tangu wakati wa kwanza.
Because the human being is evil from the start of his life.
Lakini ikiwa atakuwa na mwenendo kama haya tunayoyaona leo, Mungu anasema mtakuwa watu wangu.
But if you will have such type of a conduct, the things we are seeing today, God says you will be my people.
Kwa hivyo ndugu zangu, shida ambayo mnaiona, msikate tamaa.
Therefore, my dear brethren, the problem you are seeing, do not give up.
Msikate tamaa.
Just don't give up.
Sijui itakuweje.
I don't know how it will be. Oh no.
Mungu amekupangia kitambo.
God has planned for you a long time back.
Shida ziko, sisi tuombeni
The problems are there, but we should just pray for God to forgive us.
Mungu atusamehe mahala ambapo nimemkosea.
And any place that I've transgressed God,
Tumwambie vile ulivyomsamehe Nuhu,
tell him the way you forgave Noah,
hata mimi nifanyie hivyo,
do the very same thing to me.
hata mimi nifanyie hivyo.
Do that thing to me also.
Utawewe nao utafanywa vile vile.
That very good thing will be done to you as well.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God doesn't have any favoritism.
Aliahidi na yeye ni mwaminifu, atatimiza.
He promised and he is so faithful that he'll fulfill it.
Lakini sadaka ya kuridhisha,
But the satisfying sacrifice, that means a habit, the conduct which can satisfy.
yani tabia, mwenendo wa kuridhisha. Mungu anasema sitaipiga nchi tena.
God says, I won't smite the land anymore.
Sauti hapa duniani, tumwambie tu, Mungu, mimi ni mwenye dhambi dunia hii,
The voice that can come onto this earth, for us to tell him, oh God, I'm a sinner on this earth,
ingawaje sistahili, lakini usiniache Baba.
even though I don't deserve, but don't forsake me, Father.
Mungu akiona umenyenyekea namna hiyo,
When God finds you who have done such humility,
Ezekiel
Hezekiah
akawa karibu kufa,
was just about to die.
akahubiriwa na mhubiri kutoka kwa Mungu.
He was preached to by a preacher from God.
Haya, walipokubali tu,
When he agreed,
mhubiri ameenda.
the preacher had gone,
Lakini alipokubali, Mungu akaona machozi ya Hezekia,
but when he agreed, God saw the tears of Hezekiah.
akasema, huyu mtu ana madaraka yake,
He said, what? This man has his own responsibilities.
ana mali zake, lakini analia machozi kama mtoto mdogo.
He's got his wealth, but is crying, shedding tears like a small kid.
Basi we mhubiri, nenda ukamwambie Hezekia,
Oh no. Go back, preacher, and tell Hezekiah,
nimeona machozi yako.
I've seen your tears.
Sasa basi nimeongeza miaka 15.
Now then, I've added unto you some 15 years of your life.
Kumbe zingeliko siku za kuishi,
So the days to live were still there,
lakini kutoridhisha Mungu.
but not satisfying God.
Watu wa Mungu, wakati umefika upendeze Mungu.
People of God, the time has come for us to please God.
Tumerudi tukapendeza mili yetu.
We have pleased our bodies.
Mimi ni mzuri hivi, mimi na mali hivi.
I'm so beautiful, I have such much wealth. But no.
Tumwambie Mungu tusamehe.
Let's tell God to forgive us.
Tumekubali, tusamehe mbele zako, mahala nilipokosea unisamehe.
We have agreed. Forgive us before you. Forgive me wherever I transgressed you.
Mungu akiona hilo, Mungu atatuacha vipi?
When God sees that thing, how will God forsake us?
Na sisi tu watoto wake.
And yet we are His children.
Tuache viburi, maana kuna kiburi.
Let's do away with pride, because we are so proud.
Mimi si kama watu wengine, si kama watu wengine, na wewe ni mwanadamu.
I'm not like other people. Not like other people. And you're a human being.
Hiyo inaitwa kiburi hicho, na dharau pamoja.
That's what we call pride and despise together.
Lakini ikiwa tutakubali, Mungu ataleta msamaha.
But if we shall agree, God will bring in the forgiveness.
Hata tayari ameleta msamaha.
In fact, has already brought the forgiveness already.
Wakati munaomba siku ya leo, umwambie Mungu, unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msamaha kutoka kwako wewe Mungu, nahitaji msamaha.
At the time you pray on this day, tell God, forgive me because I'm a sinner. I need the forgiveness from you, God. I need forgiveness.
Ulisamehe Nuhu, najua hata sisi utatusamehe.
You forgave Noah, and I know you can forgive us too.
Amen.
Amen.
Hebu tusimame,
Let's stand up now.
tufunge macho.
Let us close our eyes.
Hivi tumefika kipindi cha mwisho, tumemaliza ibada yetu hii.
We've come that last time on this program, with these few words we had,
Machache haya ambayo ilikuwa yako, Mungu aliona tupate hayo,
God found it better for us to get those things.
na naamini kwa sababu neno hili linatoka kwake, na kweli kama tutakubali msamaha, Mungu atatutendea.
And I believe, because this word is from Him, and surely if you accept the forgiveness, God will do it for us.
Funga macho hivyo,
As we have closed our eyes,
Pastor Same atufungie.
let's Pastor Sama close the service for us with prayer. Ewe Baba wa mbinguni, Mungu wa missionari Mzee Elisha, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu uliye hai ndani ya mtumishi wako Emmanuel K. Mzungu, Ninakushukuru kwa nafasi hii njema Baba ambayo umetupa siku ya leo kulisikia neno hili kutoka kwa mtumishi wako. Nasema ni asante kwa pendo lako, maana umeona usumbufu wetu na mashaka yetu, umeona kutojali kwetu tukienenda kinyume chako. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa sababu umetuma mtumishi wako na ule ubani wa neno lako kuingia katika roho zetu ili tupate kugeuka na kukurudia wewe Mungu mkuu, tukiamini ya kwamba ndiwe utakayetuponya, ndiwe utakayetuondolea hii shida tulionayo, ndiwe utakayetuokoa na kutufanya kuwa wema na wazuri baadaye. Nasema ni asante kwa hili neno, nikiwa na hakika kila aliyesikia na kila atakayesikia ataanza mtindo mpya wa maisha yake kwa kutenda yaliyo mema yanayoweza kukuridhisha na kukufurahisha wewe Mungu wa mama mwanzilishi. Nashukuru nikiwa na hakika umesikia tena umetenda, umempa mtumishi wako nguvu, umempa mtumishi wako uwezo, umempa mtumishi wako ufunuo wa neno lako ili tukaweze kuelewa na kutenda ya kupendezayo. Asante Mungu kwa kutujalia kutenda yapendezayo machoni kwako, yapendezayo moyoni kwako. Naamini umesikia, naamini umetenda, tena umetimiza. Naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Barikiwe sana ndugu zangu.
Be blessed, my dear brethren.
Amen.
Amen.
Asanteni sana wapendwa.
Thank you very much, my dear brethren.
Hivi tumefika tamati ya ibada yetu ya leo.
We have now come to the end of our service today.
Tunashukuru Mungu kwa neema na rehema zake.
We thank the Almighty God for His grace and mercies.
Hivi tumepata fursa nzuri
We have therefore got a very good chance
ya kusikiliza mtumishi wa Mungu.
to listen to the servant of God.
Ujumbe tumeupata
We have been able to receive the message, and we believe this message has really edified you and lifted you up.
na tunaamini kwamba huu ujumbe umekubariki na kukuinua zaidi. Hivyo basi, kupitia ujumbe wa leo, iwapo una ushuhuda
Therefore, through today's message, in case you have any testimony or any issue,
ama jambo lolote, tunakusihi popote pale ulipo,
we ask you wherever you are,
wasiliana na mtumishi wa Mungu kiongozi wetu
communicate to the servant of God, our leader,
Emmanuel Kea Mzungu.
Emmanuel Kea Mzungu.
Hapo basi
Then,
kupitia mtandao wetu wa kanisa
through our social media platform
wa Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Hivyo utapata fursa nzuri
You're therefore going to get a chance
ya kuwasiliana na mtumishi wa Mungu mwenyewe.
to communicate to the servant of God.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Na kwa sababu hatuko kanisani
And because we are not in church
na una matoleo ya aina yoyote,
and you have any kind of offering, wherever you are,
popote pale ulipo, naomba nikupe taratibu za siku ya leo.
the procedures.
Ningependa nikupe taratibu
We would like to give you the procedures
ya matoleo kwa siku hii ya leo.
of today's offering.
Kwanza kabisa, nenda kwa M-Pesa yako,
First of all, go to the M-Pesa menu,
nenda kwa lipa na M-Pesa,
go to the Lipa na M-Pesa,
kisha namba ya biashara
then the pay bill number is
ni namba ya biashara ya kanisa ni 60 43 63.
the pay bill number of the church is 604363.
Nambari ya akaunti,
The account number, we ask you,
naomba uweke bayana
you'll be able to specify whether
iwapo ni zaka, sadaka, matoleo ya shukrani
it's the tithes, the alms, or the thanksgiving,
ama matoleo ya jengo.
or for the construction.
Baada ya hapo, weka kiwango
Thereafter, put the specified amount of your own choice.
kwa hiari, kisha weka nambari yako ya siri.
Then, put your PIN number.
Baada ya hapo, jibu litakuwa
Thereafter, the answer will be
jina ya kanisa, Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
the name of the church, Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Tunawashukuru kwa muda wenu.
We thank you for your time.
Mungu awabariki sana kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
May God bless you on behalf of the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu.
Na pia ningependa kuwakumbusha
And we'd also like to remind you All the instructions
yale maagizo ambayo tumepewa na serikali yetu
that the government of Kenya has given to us
na ulimwengu kwa ujumla
and the whole world at large
kuhusu kuzuia kusambaa zaidi
in order to prevent the spread of
virusi vya korona.
the COVID-19.
Tafadhali,
Please, please, we ask you to be instructed, because it's for your own benefit.
tafadhali na kuomba uagizike, maana ni kwa faida yetu sisi. Hakikisha unanawa mikono mara kwa mara,
Make sure you wash your hands frequently,
unajipa nafasi ya zaidi ya mita 1 na mwenzio,
we observe the social distance,
na pia
and also
kaa nyumbani.
stay at home.
Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema.
May God bless you and have a pleasant time.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Kuheshimu Mungu kuna faida, kuheshimu Mungu kwafaa sana. Kuheshimu Mungu kuna faida, kuheshimu Mungu kwafaa sana.